Kiukweli movie ya Mkimbizi ni movie ambayo ni nzuri tena kubwa zaidi, ambayo imefanya vizuri, upokeaji wake ulikuwa mzuri, watu wameipokea vizuri. Hakika nimefurahi sana, na hicho kimenipa hamasa ya kusema kuwa watu walikuwa wananimisi muda mrefu kuwaletea kitu kikubwa kama kile. Yeah.
Labda idea kwanza ilikuwa vipi kwanza kwenye kuiandaa maandalizi?
Ni kweli idea ilikuja kwangu. Hiyo idea nilianza kuifikiria mwenyewe, baadaye nikahusisha baadhi ya watu ambao nitakaofanya nao. Ndo wakaniambia kuwa ni bonge la idea, ni idea nzuri, kwa hiyo nikifanya itaenda.
Na mpaka sasa labda tukisema tuzungumzie characters, watu ambao wanahusika mle ndani wanaweza kama ni wangapi?
Mle kabisa, yani kiharaka haraka mle ambao wahusika zaidi ni wengi, lakini ambao naweza kusema main characters ambao wamefanya vizuri alikuwa ni mimi, Kaluta pamoja na Dezone wa zone ya kwanza. Hao ndo zaidi sana walikuwa main character, na Zulfati ambao ni Zu. Hao ndo walikuwa main character. Yeah.
Mpaka sasa labda tutakuwa tumefikia wapi na movie yetu ya Mkimbizi? Ndio imeshakamilika yote au kuna zingine pati ambazo mnakwenda kuzicheza?
Nahisi labda haijakamilika yote bado. Kuna zingine ambazo bado tutaendelea kuzicheza. Yeah.
Mpaka sasa labda tuseme kwamba ndani kuna kama ngapi ambazo tunazihifadhi?
Ndani ambazo tumehifadhi ni takriban kama mbili.
Kitu ambacho labda kinaweza kikaja kuwa kama surprise ambayo umeiona kutoka kwa watu ni kipi kwanza mara baada ya kuachia movie yenyewe? Kitu ambacho pengine kilikushangaza.
Kwanza ya kilichonishangaza kwanza, watu walisubiri kwa hamu sana, ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sitegemei kama wanawezaje kuisubiri kiasi hicho. Nilivyo post caption niliona watu walipokea sana, kila mmoja alitaka, alikuwa na hamu aweze kuona kilichopo ndani mwake ni kipi. Kwa hiyo hicho kidogo ndo kimenishangaza, nikasema why, kumbe bado watu wapo na wanahitaji vitu vyangu, basi ngoja niachie kitu. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na shughuli yenyewe ambayo ni ya Mkimbizi. Mpaka sasa kuna watu ambao wapo wanatazama movie lakini hawajaelewa labda baada ya hapa inakuja nini, hapa inakuja nini. Lakini pia kitu ambacho kipo mle ndani kama surprise ni yule mtoto ambaye mmemtumia. Idea ya kumleta yule mtoto pale anaweza akawa ni ya nani?
Idea kumleta ule mtoto ilikuwa ya kwangu pia, maana nilimtembelea yule, nilitembelea wazazi wake, nikawaonesha tunavyofanya, wakasema haina shida, akikubali mtoto mwenyewe mtafanya naye. Kwa hiyo nilivyoenda kwa mtoto hakuwa na mambo mengi, alikubali moja kwa moja, na alivyokubali basi tukaona hii imekamilika, ngoja tuifanye.
Haifanya. Yeye kwa statistic ya kwake labda atakuwa ameshaigiza kama movie ngapi?
Kama nilivyomuulizia alisema hajawahi kuigiza movie nyingi, lakini alipima kuigiza lakini haikuenda sehemu. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi ndio mtakuwa watu ambao labda mnaweza mkawa mmemtambulisha rasmi kwa mara ya kwanza.
Kabisa kabisa.
Aha.
Yeah.
Na changamoto gani ambazo labda pengine mnaweza mkawa mlikuwa mnazipata location kipindi kile mnashoot na watu ambao pengine wanaweza wakawa wawili au mmoja ambaye hajawahi kufanya tuseme labda tukio ya kushoot?
Ni kweli moja kati ya changamoto ambayo nimeipata zaidi sana kwenye movie hii ni pindi ambacho tunashuti watu walikuwa wengi, alafu walikuwa wanacheka sana. Kidogo hiyo ilikuwa inatufanya kurudilia zaidi hata mara 4 mara 7. Hiyo naweza kusema hiyo ndio ilikuwa changamoto mojawapo ambazo niliweza kuzipata. Lakini pia kwenye upande wa wasanii palikuwepo changamoto pia ya huyo mtoto huyo mdogo ambaye ilikuwa ndo kama analazimishwa kwa kuongea. Yaani unaweza ukampa script sasa hivi na akaisahau ule ule muda. Yaani alivyowekewa tu jicho la kamera anatoa yote ambayo uliomwambia. Kwa hiyo unatakiwa tena urudie. Hiyo changamoto pia nilipata kuweza kumrudia mara 4 4 ili aweze kukariri kile ninachomwambia. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Sawa. Tukizungumzia labda budget mpaka sasa tunaweza tukawa kama tumefikia milioni ngapi?
Ni kweli kuhusu swala la budget, movie hiyo imechukua kuanzia kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, cha tano, imechukua takriban 1,500,000.
Milioni 1,500,000.
Na laki tano. Maana ile kuwapeleka location, kuwalisha, alikadhalika kuwapa hiyo hela ya sabuni imechukua hizo.
Watu ambao wameigiza kwenye movie wamehakikisha labda sini zao zote zimekamilika au mpaka sasa labda watarudi tena location kushoot movie?
Walioigiza kwenye movie sio kwamba sini zao zimekamilika wameisha, hapana. Lazima watarudi tena. Yeah.
Sawa sawa.
Jackson sasa hivi ni mtu ambaye kidogo anatazama kwa upande wa hapa.
Yeah.
Zile kazi za nje nje na wasanii wa nje, tukisema labda kwa mfano wa da, hazipo tena sana. Labda kwa nini inakuwa ni
Ni kweli zile kazi kidogo za wasanii wa daa za nje nje kidogo zimepungua kulingana hata kule daa naona moto haupo tena, hakuna upepo mwingi. Sasa hivi nimeamua kufanya jambo nyumbani, yani kufanya kwa kwetu sisi kama sisi. Yaani masuala ya daa kuenda kule kufanya kolabo si mbaya, kama mnavyojua sio mbaya, lakini nimeona bora kwanza niinue nyumbani. Lakini sio kwamba nimeshindwa kwenda kule, hapana. Tutaenda na tutafanya.
Yes,
Wategemee tu vyote watazipata. Yeah.
tukae hapo hapo. Nafikiri toka mlivyoachana na Kaluta mpaka jinsi mlivyokuja kurudiana, tuseme hivyo, hii inaweza ikawa kama ndo movie ya kwanza tena mnaifanya kwa pamoja na ambayo mmeiachia.
Yeah. Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Experience labda ya kushuti na mtu ambaye pengine mnaweza mkawa mlikuwa na utofauti naye, ipo vipi labda?
Kiukweli sisi sema tumezoeana sana. Kanizoea, nimemzoea. Kwa hiyo sikupata changamoto yoyote wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kwamba kina utofauti. Yaani yeye alikaa akasimama upande wake kama yeye, na mimi pia nikakaa nikasimama upande wangu mimi kama mimi. Kwa hiyo sidhani kama kuna vitu tofauti ambavyo vilivyoingiliana hapo, au sijui kwa sababu tuna muda mrefu hatuwezi kufanya hiki, labda kuna ile watu wanaita sijui ukakasi fulani hivi ambao unaweza ukawa confidence. Kuwepo confidence yoyote. Kiukweli kila kitu kilienda shwari, mambo yalikuwa vizuri, kila mmoja alisimamia sehemu yake kama yeye.
Aha, sini ambayo labda pengine inaweza ikawa imekufurahisha au kukukosha, miongoni mwa sini ambazo labda mtakuwa mmezicheza na mpaka sasa zimetoka ni ipi?
Ni kweli mimi mmoja kati ya sini iliyonifurahisha ni pale ambapo Zulfati anakuja kuja kunipa taarifa za mwanangu. Alafu na mimi nikawa namchania pale kwamba mtoto wangu anatoa udenda, ile sio udenda, ni maziwa yale, ni supu. Kwa hiyo hiyo sini kidogo imenifanya nikawa nacheka. Lakini pia kuna sini nyingine ya Kaluta alivyokuwa ameenda ku nani, ameenda kumtongoza Zulfati. Akamwambia kuwa nakupenda, sina mzazi mwingine, na mzazi mmoja. Ina maana hana mzazi mwingine afu anasema na mzazi mmoja, na wewe Zulfati utakuja uwe mzazi wangu wa pili. Na maana ananitongozea mimi au yeye? Kwa hiyo kidogo hiyo ilinifanya nifurahi sana.
Kali.
Yeah.
Sawa, labda kuna namna yote labda yenye unaweza ukatupa ka kionjo kwenye zile patipati zako zile, kwenye zile sini labda walau kasehemu.
Bwana nipo nyumbani. Mi nyumbani nakuwa niko baba.
Unakuwa upo serious. Ukiwa nyumbani unakuwa upo serious.
Niko baba, lakini nje ya nyumbani nipo tofauti.
Ah, sawa sawa. Aha.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie kidogo mada ambayo pengine inaweza ikawa tofauti na movie ambayo imetuleta hapa kwa siku ya leo.
Ni kweli.
Sasa hivi kuna changamoto ambayo inaendelea, sijui niseme changamoto, sijui niseme ni taarifa ambayo ipo kwa wasanii. Natamani kwanza kufahamu kwa upande wako, labda kama Mama Elocho unamfahamu au ni jina utakuwa umeshawahi kukutana nalo?
Ni kweli Mama Elocho namfahamu, anaitwa Maua.
Maua.
Anaitwa Maua, namfahamu, ndo jina lake kabisa hilo.
Maua Tausi.
Maua Tausi.
Aha.
Hilo ndo jina lake anaitwa.
Labda kwenye kufahamiana naye, labda mnaweza mkawa mmekutana wapi kwa mara ya kwanza?
Ilikuwa ni mwaka wa 2000 sijui na 2000 sijui na ishirini na 23 nahisi. Ilikuwa ni mwaka 2023 ambao tulifanya mwaka 2023 21 mwaka 2021, maana ndo tumefanya naye kazi, ilikuwa 2021. Tulifanya kazi moja hivi ambayo inaitwa Mzee Kopao.
Ah.
Nilimshirikisha kwenye kazi yangu ile. Baada ya kumshirikisha pale, kuna kazi zingine ambazo tulikutana tukiwa tunashirikishwa sote wawili, kazi za watu wengine. Najikuta naenda location na mkuta ishakuwepo location na yeye kumbe ameshirikishwa. Wenda mimi ndo natangulia location na yeye pia anakuja. Sasa hivyo tumeshirikishwa kwenye kazi tofauti tofauti, na ndo hapo ilikuwa mwanzo wa kujuana.
Aha. Hivi ni jina la Mama Elocho labda kwa upande wako, kwa namna ambavyo inakuwa ina sound na unaielewa, ni jina la kwake la uigizaji au ni jina ambalo labda ni la mwanaye ndo amepewa sasa kama Mama Elocho?
Kiukweli mimi ninavyojua, kama ninavyolisikia, hiyo Elocho kwanza, Elocho kabisa hilo ni jina lake. Maana ni jina la baba yake.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo akataka achukue lile jina la baba ili kukaa nalo, yani ndo alitumie kwenye hata kazi zake za uigizaji. Lakini huyu Mama Elocho si kama ndo mama yake, wala si kama ndo jina lake kabisa la kuitwa kwamba yeye ndo Mama Elocho, hapana. Bali Mama Elocho ilikuja kwenye movie alivyokuwa mama wa Elocho. Kwa hiyo ndo hivyo tu.
Ndio ikaja kuwa
Ndo watu wakakaa nayo kwamba Mama Elocho, Mama Elocho. Kwa hiyo ilikuwa ni movie, lakini si kwamba ndo jina lake.
aha.
Yeah.
Lakini pia Mama Elocho mwenyewe unamfahamu? Tofauti labda na Maua Tausi. Mama Elocho OG
Mama Elocho jina mfahamu, maana huyo ni dadangu.
yupo wapi?
Yupo Kongo.
Yupo Kongo.
Yeah.
Mama Elocho, Elocho mwigizaji huyu.
Mama Elocho mwigizaji yupo Kongo.
Sasa hivi hayupo humu.
Mama Elocho hayupo humu.
Pengine nikikuonesha picha unaweza ukamfahamu.
Lakini Mama Elocho ana mama zake wadogo, ana mama zake wakubwa. Lakini mama Oji wa Elocho yupo Kongo.
Yupo Kongo.
Kwa hiyo wengine wanaweza wakajitokeza au ni mama zake wadogo au mama zake wakubwa.
Sawa, natamani nikuoneshe huyu hapa. Huyu hapa atakuwa ni nani labda kama unamfahamu.
Huyu namfahamu, aliwahi kuwa mwanafunzi wangu kwenye sanaa.
Mwanafunzi wako. Anaitwa mama nani labda?
Huyo ni mamake mdogo wa Elocho.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Huyo kabisa ni mamake mdogo wa Elocho.
Aha.
Mamake mdogo kabisa.
Tumbo moja na mama yake.
Yaani naweza nikasema hivyo, lakini ndivyo ilivyo. Huyo kabisa ni mamake mdogo wa Elocho. Yeah, labda niseme kifamilia au niseme tumbo moja, lakini kiukweli ninavyojua mimi huyo ni mamake mdogo wa Elocho.
Kwa nani anastahili labda kuitwa Mama Elocho kati ya Maua Tausi na yeye?
Kwa ni mamake Elocho pia. Huyo hapo ndo mamake Elocho.
Ndo anastahili kuitwa Mama Elocho.
Ndiyo
Kwa Maua Tausi anatakiwa amwachie jina
kumwachia jina.
ili atafute jina nyingine.
Sasa ile ya Tausi si alitumia kwa movie? Ile ya Maua Tausi yeye alitumia Mama Elocho kupitia movie, lakini Mama Elocho ji ndo wao.
Na ndo ambalo linafahamika sasa hivi ukiuliza Mama Elocho ni nani wanakuonesha Maua Tausi.
Wanamuonesha yeye kwa sababu si alifanya kwa movie na movie inaenda sana. Ina maana familia ya Elocho watu hawaifahamu, bali walifahamu familia ya kwenye movie. Lakini kifamilia kabisa huyo ndo mama yake mdogo ya Elocho. Yeah.
Sasa hivi ni kama kuna kamvutano, Mama Elocho ni nani? Kila mtu anatamani kufahamu Mama Elocho OG ni nani. Huyu hapa ambaye nimekuonesha na Maua Tausi. Labda nawaambia watu nini kwanza cha kuwaelewesha.
Mimi ninavyojua kabisa
Maana sasa hivi watu wameshaanza kuvutana huko mtandao.
wanavutana tu ni hivyo, lakini ninavyojua mimi kiukweli Mama Elocho ni huyo hapo, maana huyo ni mdogo wake wa Mama Elocho OG. Lakini Tausi ametumia Mama Elocho kupitia movie. Kwa hiyo Tausi au Maua Tausi si Mama Elocho OG, bali yeye alitumia jina la Mama Elocho kwenye movie. Lakini wazazi wa Elocho ndo hao.
Lakini pia huyu hapa umedai kwamba ni mwanafunzi wako kwenye uigizaji.
Ndio.
Labda ameshawahi kuigiza kama movie ngapi hivi na mmekutana huko.
Kiukweli huyo tulikuwa Kongo, kipindi tupo Kongo wote ndo tulifanya kazi zetu nyingi tu. Nilikuwa director wake wakiwa yeye pamoja na Elocho.
Sawa, mimi sina mengi ya kuzungumza, labda kipi ambacho pengine unaweza ukawa unacho cha kuambia mashabiki zako ambao labda wanaendelea kufuatilia movie.
Cha kuambia mashabiki, ndiyo, cha kuambia mashabiki zangu kwanza kabisa niseme asanteni sana kwa kuipokea Mkimbizi. Pili, niwaahidi kitu kimoja, baada ya Mkimbizi kuna kingine, maana ni kubandika bandua. Hamna haja tena ya kuremba. Hapa tuna kitu kingine ambacho kinakuja kinaitwa sungusungu, kipo njiani.
Sungusungu kafanyeje?
Utajua kafanyaje sungusungu. Kwa hiyo
Unashirikiana na Kaluta tena.
kama kawaida yupo mzee wa acheche, mzee wa denda ule, yupo mzee wa vidole hivyo, yupo kama kawaida. Kwa hiyo sungusungu nayo pia inakuja jamani, wakataji wa mkaa nini, bomoa bomoa hiyo kama kawa. Kwa hiyo sungusungu yupo njiani, tutegemee kuiona kitu kama hicho jamani. Haya, mashabiki zangu kaeni makini, tuone maisha ya sungusungu anavyoishi na jamii inayomzunguka inamchukuliaje sungusungu anayetulinda, maana kwa kuwa ni ndugu yetu lakini tunamchukulia tofauti. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kufuatilia watu, kae chonjo, tujue maisha anayoishi ndugu zetu sungusungu wale pamoja na sisi, yani sungusungu anaishije na jamii yake. Yes.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.